Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema Wairan wanataka tuzungumze, nimesema wamechelewa sana. Rais huyu amerudia kwa mara nyingine tena akisema kwamba wakati huu wa Iran wanataka mazungumzo, lakini mazungumzo hayo ni kwamba hayatowezekana tena. Lakini kumbukwe viongozi nchini humo walisema kwamba wao hawapo tayari kuingia kwenye mazungumzo. Rais huyo aliandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social akisema wa Iran wamechelewa kufanya mazungumzo katika chapisho fupi aliloliweka kwenye akaunti hiyo. Ulinzi wao wa anga, jeshi la anga, jeshi la wanamaji na uongozi umesambaratika, wanataka tuzungumze. Nimesema wamechelewa sana, ameandika rais huyo akijibu makala ya Washington Post iliyompongeza kwa uamuzi wake wa kushambulia Iran. Hata hivyo, rais huyo ambaye anasema wa Iran wanataka mazungumzo ni kwamba mpango wa mazungumzo ulioelezewa na mkuu wa baraza la usalama Ali Larijani ni kwamba wao hawapo tayari tena kufanya mazungumzo na Marekani kwa sababu Marekani haiaminiki katika suala la mazungumzo, na kwamba mazungumzo yoyote kati yao na Marekani ni mazungumzo ambayo hayatakuwa na msingi wowote. Hata hivyo, Iran inaendelea na mashambulizi, lakini rais wa Marekani Donald Trump anatangaza mashambulizi mazito ambayo huenda akayafanya ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu, mashambulizi ya kihistoria. Mpaka sasa takribani watu 787 wameuawa huko Iran, Marekani na Israel ziliposhambulia katika taifa hilo kuanzia Jumamosi ya wikendi iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa shirika Msalaba Mwekundu nchini Iran. Wakati huo huo, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Iran wenye makao nchini Marekani wanaripoti kwamba raia 742 wamekufa wakiwemo watoto 176. Kadhalika, kuhusu suala hili la mazungumzo, balozi wa Iran ametilia shaka umuhimu wa mazungumzo hayo, ambapo balozi katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva Ali Bahreini ametilia shaka uwezekano wa mazungumzo na Marekani. Kwa sasa tuna shaka sana kuhusu umuhimu wa mazungumzo, Ali Bahreini aliwaambia waandishi wa habari huko Geneva siku ya Jumanne, kulingana na shirika la habari la Reuters. Hili linawadia baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa mazungumzo yamechelewa sana katika chapisho katika ukurasa wake wa jukwaa la Truth Social, lakini wa Iran wamesimama na wanasema wao hawapo tayari kufanya mazungumzo na nchi hiyo ya Marekani. Katika hatua nyingine, rais huyo wa Marekani anasema inasikitisha kuona uhusiano wa Marekani na Uingereza ukisambaratika kwa sababu ya mashambulizi ya Iran. Rais Trump amemkosoa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kwa mara ya pili wiki hii akisema inasikitisha kuona uhusiano wa kipekee ukiharibika baada ya Uingereza kusita kutoa msaada wa mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran. Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, amesema hawatoshiriki katika shambulizi dhidi ya Iran lililofanywa na Marekani na Israel kwa sababu hatua yoyote ya kijeshi ya Uingereza lazima iwe na mpango unaofaa uliotathminiwa vyema na kuamini katika kupinduliwa kwa serikali kupitia nguvu ya nje. Lakini tangu wakati huo ameruhusu Marekani kutumia kambi za Uingereza kuanzisha kile alichokiita mashambulizi kidogo ya kujilinda ili kudhoofisha uwezo wa Iran ambayo imewashambulia washirika wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora. Siku ya Jumanne, kambi ya Uingereza huko Cyprus ilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ambapo maafisa wa Cyprus walisema huenda ilirushwa na kundi la Hizbullah la nchini Lebanon linaloungwa mkono na Iran. Trump alisema hakuhitaji msaada wa Uingereza kuishambulia Iran, lakini akaongeza kuwa kusuasua huko kumeikatisha tamaa. Anasema inasikitisha sana kuona kwamba uhusiano huu si kama ulivyokuwa zamani, Trump aliambia gazeti la The Sun katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya leo ya Jumanne. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.